Tumeisha. Tumeshaingia kwenye midomo ya Wakenya, kwenye midomo ya mamba. Ndio ambao kabla hujavuka mto usitukane mamba. Sasa sisi tukatukana mamba kabla hatujavuka mto. Mama umeshatuingiza kwenye mdomo wa Wakenya. Sasa hivi tutasikia kila aina ya matusi ya Wakenya. Kama waliweza kumpiga rais wao na kiatu cha uso, na sisi sijui tutaingia wapi? Imagine mtu anatoka Kenya anaenda kupiga kula Uganda. Imagine. Anaenda anafungia eti ofisi eti ya Freemason. Imagine eti ofisi ya Freemason naye inafungiwa. Kenya hiyo. Kenya hiyo hiyo pia mtu anafungua polisi yake binafsi. Kenya hiyo. Kenya hiyo hiyo pia. Yaani mtu amelewa huko anapigia zimamoto. Anapigia zimamoto, zimamoto inaingia wanaenda pale wanamkuta mtu amelewa. Eti anaulizwa maswali, moto upo wapi? Anakwambia usubiri tu utakuja. Imagine. Mungu wangu wa Kenya jamani, kwani nyinyi wazazi wenu nyinyi mama yenu na baba yenu walizaliwa lini? Yaani mama yenu na baba yenu ni wana kina nani yani? Ni nani? Tumjue. Maana jamani, ila Wakenya mimi na swali moja. Dada zenu huko Saudi Arabia wanateseka, wanalia kila siku. Mnashindwa kwenda Saudi Arabia kule kuwaonyesha nyinyi ni